Nafasi za kazi ziko kaunti sana, za contract ziko sawa, na sisi wanachanga pia wamejitenga huku, alikana kwa viko pia tuangalie kama sisi vibarua viko vingi sana kaunti, hata mashirika pia uko na yako pia yako,
Oh, ehe. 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 Kwa hivyo ni kazi, sio? Ehe. Wataka kazi, sio?
tunataka kazi vijana, sawa.
Haya, asante sana. Port hiyo.
Dear sir, we should avoid corruption and give opportunity for young youths that are developing. Please excuse the 60, 50-year-old, employ the 21, 35, because we are growing old and we need to grow in terms of financial, and we have families that are coming up. Thank you.
Haya. Hata yule kijana anaunga mkono pale. Unazungumza na president, utamwambia nini kwa niaba ya Gen Z wenzako hawa?
Tunaomba president at least atufungulie pia nafasi za kazi pia sisi kama maGen Z wenye tuko hapa Changamwe ama Mombasa nzima. Tumekaa kwa manyumba hatuna makazi, wengine tuko ma single mothers. Tumezaa, tumeachiwa watoto, tunang'ang'ana na watoto wetu wenyewe. Watoto wanatakana wasome na wakule. Kwa hivyo president utuangalie, sisi ndio wapigaji kura Gen Z.
I'm addressing the governor. Now that you have come to, this is a youth congress, tunafaa kuongelesha. Nikuja ofisini several times, nikamake appointment, sikukupata. I have a sick mother at home. I have a degree, it's almost second year, sina kazi. I need job, please. Please.
Mimi nasema tu gavana, kama inawezekana saa hii gavana, saa hii tu. Mimi nimefanya disaster management, fire rescue na first aider. Kama inawezekana tu saa hii tu, mimi nipate tu kazi tu saa hii tu, tafadhali tu saa hii tu.
Mmesema watu waende shule, lakini hujaangalia school fees ya college na university. Wanafunzi wa college tuko wengi hapa, lakini fees mtu tuna join 40, lakini wenye anamaliza ni watatu. Angalia hiyo gavana. Kama mimi mwanzo nahitaji fee.
Mimi nilikuwa naomba gavana, wakati Mombasa tutakuwa na all youths, tunataka the president awasili akuwe na sisi.
Wanaomba mkutano huo wa youth wote wa Mombasa, president awe mgeni wa heshima.